السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدي قناة AalaaWaznitv. نستمر مع كتاب شرح ثلاثة أصول وأدلتها مع أخي عمر محمد الدستور، وهذا رقم 5. Naam, tunaendeleza gurudumu letu la misingi mitatu, sharha ya kitabu misingi mitatu ya dini na dalili zake kupitia ustadhi wetu Umar Muhammad Ad-Dustur. Tayib, shukran. Zidi kujipatia faida kupitia AalaaWaznitv.
La kwanza ni lengo la kukusanya vyote vyote. Wathani khasun, na lengo la pili ni hasa kwa sababu ya kitu fulani. Wa majmuu al-adillati al-madhkura 16 dalilan, na dalili ametaja kwenye kutaja hizi ibada zenyewe azitaja ziko 14, lakini ametaja dalili 16. 14 ayatan, dalili 14 zote ni aya. Wathnani ay hadithani, na hadithi mbili. Qultu, kwenye hizi hadithi mbili nikasema kwamba musannif hata na sharih pia hakuitia neno addu'a mukhul ibada kwamba ni dalili, wakati na yenyewe pia ni dalili, itafika inakuwa ni hadithi tatu. Lakini nimesoma kwenye kitabu cha mwenye kusharehesha Sheikh Saleh Abdallah Al-Usaimi hakuionyesha kama na yenyewe ni dalili, lakini hapa kwenye kitabu musannif asema wa fil hadith, na kwenye hadithi. Na sikuweza kuzama nijue sababu rasmi ni ipi, lakini biidhnillah tajitahidi nizame ufukweni nijue ni nini chanzo cha kuitaja kutokuitaja katika hizi dalili. Maana ya kwanza ya dalili ya dua ya kujumlisha maana yake ni kwamba maana yake ya kwanza ni imtithalu khitabi shar'i almuqtarin bilhubbi walkhudu'i. Imtithalu khitabu shar'i almuqtarin bilhubbi walkhudu'i. Maana ya dua kwenye malengo ya am ya kukusanya vitu vyote ni kufata maamrisho yenye sheria inataka, na huko kufata kuwe kumeambatanishwa na kupenda na kunyenyekea. Wa ala hadha, kwa hii maana ya kwanza inakuwa malengo yake ni nini? Addu'a inakuwa malengo yake ni al-ibadati kulliha. Kwenye hii maana ya kwanza dua inakuwa ni inalenga ibada zote, maana yake zinakuwa zinaingia zote hizi ibada kwenye dua, kama tulivyokuambia kwamba idha utliqa ad-du'a yuradu bihi al-ibadati kulliha, ikitajwa dua bila kulengwa yenyewe ile dua ya kuomba inakuwa imelenga ibada zote. Falahu ma'nayani amun imtithalu khitabu ash-shar'i al-muqtarin bil-hubbi wal-khudu' wa khasun talabu al-'abdi min rabbih al-wusul ila ma yanfa'uhu wa dawamihi wa huwa du'a'u al-mas'ala. Maana ya pili ya dua ni mja kumuomba Mola wake amfikishe mwa yale yenye atamfaa na amdumishe kwa hayo yenye atamfikisha kwao, au raf'i ma yadhuruhu, au kumtoa kwa yale yatayomdhuru. Maana ya pili ya dua ni talabu al-abdi min rabbih alwusulu ila ma yanfa'uhu wa dawamihi, ni mja kumuomba Mola wake amfikishe kwa yale yenye yatamfaa na amdumishe kwayo.
Au raf'i ma yadhurruhu wa raf'ihi, ama kumtolea yale yatakayomdhuru na kuyaondosha moja kwa moja. Wadalilu qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna ay yatakabbaruna wa yukabbiruna anfusahum an ibadati, wale wenye wanajikuza na kujiona kwamba wao wako juu kuliko kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin ay saghirina adhillin, wataingia moto wa jahannama wakiwa wamegeuzwa wadogo wadhalili. Saghirina adhillin, adhallin, saghirina adhallin, wataingizwa moto wa jahannama aliyakuwa wamegeuzwa wadogo tena wadhalili. Wa ibadatu thani alkhawf, na ibada ya pili ni khawf. Walkhawfu khawfu Allahi shar'an firaru alqalbi ila Allahi dha'ran wa faza'a. Hofu ni moyo ukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifadheeka na ukitetemeka na kuogopa, ndiyo hofu. Firaru alqalbi ila Allahi dhu'ran wa fazaa, ni moyo urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa ukiogopa na ukifedheeka. Naam, dhu'ran wa fazaa. Wadhu'ru yuradu bihi alkhawfu, yani alkalima muradifa. Dhur ni malengo yake ni kuogopa, walfaza ni kufedheeka na kuhuzunika. Qala Allahu ta'ala la yahzunuhum alfaza'u alakbar, sifa za waaminifu siku ya Kiyama hawatohuzunika na kufedheeka kukubwa kwa hiyo siku ya Kiyama. Allah tujalie tu miongoni mwa hawa.
Allahumma amin.
Wa dalilu alkhawfi qawluhu ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah. Na dalili ya hofu na kuokopa ni neno la Allah aliposema kwamba kwa yakini huyo ni sheitani, yukhawifu awliyaah ay yukhawifukum ansarihi, anakuogopesheni muwaogope vipenzi vyake na wenye watamnusuru. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msimuogope shetani, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kama kweli nyinyi waaminifu. Na hili linatokea kwenye mtu kuogopa maisha. Mtu unaikawa unashindwa kufanya njema la kuoa kwa kuogopa maisha, matokeo yake unaenda unazini. Yaani wewe unaogopa alafu unapendezwa kwenda kwenye njia ya shetani kulikoni kuoa na kufanya sababu na kumtegemea Allah ambaye yeye anaruzuku bila hisabu. Wal ibadatu thalitha arraja, wa muraduhu amalu al-abdi bi rabbih fi husuli al-maqsudi ma'a badli al-juhdi wa husni at-tawakkuli. Arraja, kutaraji, malengo yake ni mtu kuwa na matumaini kwa Mola wake kwamba atafika kwenye malengo yake, lakini haya matumaini yasiwi tu mtu amekaa amekunja mikono, la, anazidisha juhudi na kutegemea vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu sababu
Wadalilu qawluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih ay ya'malu liqa'ahu falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah anasema kwenye maneno yake matukufu, Basi yule mwenye anategemea kukutana na Mola wake afanye nini? Allah alale tu? La, atende mema, badlul asbab, atende mema, wala yushrik biibadati rabbi ahada, na asimshirikishi Allah na chochote kile. Kwa hiyo akishatenda mema alafu akategemea, atakuwa iko na husnu tawakkul na amalul wusul, na vile vile atakuwa amefanya badlu aljuhd. Hiyo ni ibada ya tatu ndugu zangu, tuko sawa mpaka hapo?
Amin.
Wal ibadatu rabi'a at-tawakkul, wa muradu bihi shar'an idharu al-'abdi 'izzahu lillah wa i'timaduhu alayhi. Kutegemea sio kutaraji tena, hivi hivi ni kutegemea, na malengo yake kwenye sheria ni mtu kudhihirisha utukufu wake kwa ajili ya Allah, yani kusema mimi Mola wangu mtukufu atanifanyia hichi, na kutegemeza vitu vyake vyote kwamba hivi vile mimi nafanya vyote Allah akiamua vitafika kwenye malengo. Kutaraji na kutegemea pako vitu viwili tofauti. Kutaraji, unataraji kwamba kitu kinaweza kukatokea hivi, na huku kutaraji kunaweza kukawa kabla ya wewe kufanya au baada ya wewe kufanya. Lakini kutegemea huku kuko na kaidi ya kwamba sharti yake ni badlul asbab, lakini hii badlul asbab unaifanya, unakuwa unaitegemeza kwamba hata kama umeifanya haitokufikisha kwenye malengo isipokuwa Allah ameamua. Ndiyo tofauti penye iko. Maana yake kutaraji kunakuja kwenye nguzo tatu za ibada zetu tulisema kutaraji kuko, lakini hakuna kutegemea kwenye nguzo tatu za ibada. Je, ukisema utategemea kwenye nguzo tatu za ibada itakuwa imekwenda kwenye sansa ya kinyume. Maana yake utafanya itimadi kwamba Allah tu ndo atanisaidia nifanye ibada, kwa sababu kutegemea kunaenda na kuomba msaada wote wa Allah, lakini kutaraji kunaenda na wewe kufanya, alafu unasubiri sasa matunda. Tumeelewana jamani? Wadalilu qawluhu ta'ala wa 'ala Allahi tawakkalu in kuntum mu'minin, fanyeni sababu alafu nyie mtegemee kwa Allah ikiwa mko waaminifu. Wa qawluhu subhanahu wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, yule mwenye atamtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Ay fahuwa kafihi. Kalimat hasbuhu ay kafihi, atamtosheleza. In qil aina badlu al-asbab fi muradi tawakkuli shar'an, tukiulizwa mbona sasa tuna tafsiri at-tawakkul atutii badlu al-asbab kama tumetia kwenye raja, sanaqulu ijabata ala naw'ani, tutasema ijaba kwenye nawa mbili. La kwanza, muradu wake, muradu wa neno at-tawakkul uko tofauti na arraja, ndio maana hautaona kwenye at-tawakkul pako badlul asbab. Kwenye tafsiri zingine wanasema huwa tafwidul umuru ila Allah wa i'timadi al-abdi ala Allah, kuelekeza mambo yako kwa Allah na kutegemea yote kwamba yatakuwa vizuri kupitia Allah. Kwa hiyo kufanya sababu si katika utambulisho wa kutegemea, bali ni katika sharti za kutegemea. Ili utegemee, inabidi kwanza huo umeshatimiza sharti ya kufanya sababu. Lakini kutaraji ni katika utambulisho. Badlul asbab ni utambulisho wa kutaraji. Hauwezi ukataraji. Ukitaka utambulisho watu kutaraji, inabidi waoneshe kwamba huku kutaraji inabidi paende na matendo na kutegemea, yani hata tawakul tena inakuja kwenye kutaraji. Maana yake tawakul ni neno amun, limekusanya mengi, kinyume na raja ni khasun, limelenga vitu fulani.
Kwa mfano unafanya sababu ya kutafuta dossier, unafanya kitendo cha kudepose afu unategemea Allah.
Na afu hapo kwenye kutegemea kwako kwa Allah utafika unataraji. Kutaraji itakuwa kiko kivyake njia yake, na kutegemea kiko kivyake njia yake.
Mimi nataka kueleza kwamba Ibrahim alipokuwa mmoto alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam aliyafanya yote mawili.
Naam.
Alimtegemea Allah akataraji kutoka.
Naam.
Yaani kutegemea ndio kunaanza, ndio neno likubwa. Alafu kutaraji ni kaneno kadoke kanaingia chini ya kutegemea. Ndio chenye mimi nilikuwa na tafsiri. Na dalili hii ya kutaraji ya kutegemea imekuja kwenye Suratu Talaq, na hii itatupa umuhimu wa kujua kwamba juhudi zetu sisi na sababu zetu zipo, lakini malipo yake na matunda yake yapo mbali na sisi, yako na mmiliki Allahu Alqadir. Anasema Allah kwenye hii aya, wayarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Allah anamruzuku mtu pasipo kutegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye akimtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Utashangaa sana, utasikia la yahtasib, pasipo kutegemea, alafu hasbu kafihi. Hapa ni kukuonyesha kwamba ndugu yangu, kama sisi matulabu la ilmi tunalazimika kutafuta mufradati sana. Neno kuna wakati linatafsiriwa kwenye Qur'ani sawa na mlolongo wa maneno yenye kuja baada yake, sio sawa na maana yake kwenye lugha ya Kiarabu. Na hapa watu wengi wanakosea wanapokwenda kutafsiri Qur'ani kule nyumbani. Tafadhali baba.
ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ودليل الخشية قوله تعالى: فلا تخشوهم واخشوني. ودليل الإنابة قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ودليل الاستعانة قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله. ودليل الاستعاذة قوله تعالى: قل أعوذ برب الفلق. وقوله تعالى: قل أعوذ برب الناس. ودليل الاستغاثة قوله تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. ودليل الذبح قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. ومن السنة قوله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
ودليل النذر قوله تعالى: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Naam. Baada ya kwamba musannif Allah amrehemu, arehemu pia wazazi wetu na wote ambao wataotusikia na kutufata, alimaliza kukutambulisha maana ya tawakkul, akaingia kwenye ibada tatu ambazo zimefatana kwa mlolongo, ibada ya tano na ya sita na ya saba. Ama ibada ya tano ni arraghba. Arraghba, arraghba huku ni kutaka au kupenda. Wa muradu bihi shar'an iradatu mardati llah, ni kutaka ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, fil wusuli ila almatlubi mahabbatan lahu wa rajaa, kutaka ridha za Allah akufikishe kwa yale unayoyataka we na kuyatafuta, lakini hizo ridha unataka aje? Kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaraji kwamba yeye ndiye atakufikisha kwa yale yenye unatafuta. Ndio maana ya raghaba. Maana yake sio yale mapenzi yenye wewe unaweza ukajifikiria tu nimependa tu kitu basi, la, inabidi kwanza upende ridha ya Allah kwa malengo ya kufika kwenye unachotafuta, alafu pia utaraji kwamba haya malengo yangu yenye nataraji Allah ndio mwenye ataweza kuyanifikisha kwake. Kwa hiyo na hili litakuja kwenye hii aya, Ya Nabiyullahi Zakaria wa Ummu Yahya alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
عليه السلام.
Ibada ya sita alitaja kwamba ni arrahba. Arrahba malengo yake ni kuogopa, lakini ni kuogopa aje? Firaru alqalbi ila Allahi faz'an wa dhu'ra ma'a amalu ma yardihi, ni moyo ukimbie na kuelekea kwa Allah ukifedheheka na ukitetemeka, lakini ni kukimbia tu la pamoja na kutenda yale yenye yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndiyo tofauti ya arrahaba na alkhawf. Alkhawfu ni moyo ukimbilie kwa Allah ukifedheheka na ukitetemeka, lakini arrahba ni moyo uelekee kwa Mola wake ukitetemeka na ukifedheheka na ukifanya matendo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukamwelekea mtu aliyekuwa uko unaogopa, lakini usifanyie yenye unamridhisha. Ndio tofauti ya kuhofu na arrahb,
فزعا وذرعا
maa amalu ma yardihi. Na ibada ya saba ni alkhushu', wa muradu bihi shar'an firaru alqalbi ila Allahi faz'an wa dhu'ra ma'a alkhudu'i lahu. Alkhushu' tumesema ni kunyenyekea, na malengo yake kwenye sheria ni moyo wako uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukitetemeka na ukifedheheka, lakini vile vile huyo moyo wako unyenyekee zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Innahum kanu yusari'una ay yubadiruna ila kulli khairin wa yad'unana raghaba ay yad'unana raghibina fima 'indana, yad'unana raghibina fima 'indana mahabbatan wa rajaa, yad'unana raghibina fima 'indana mahabbatan wa rajaa. Neno raghaba maana yake wanatuomba, yad'unana raghaba, wanatuomba vilivyokuwa kwetu kwa kupenda na kutaraji, wanavipenda wanavyoviomba na wanataraji kwamba vitawafikia. Warahaba khaifina an uqubatina, khaifina an uqubatina ma'a al-amali ma yurdina, wakiogopa iqabu au adhabu ya Allah kwa kufanya yale yenye yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Manake isiwi ni kumwogopa Allah kwa maneno tu alafu matendo hamna. Wakanu lana khashi'in ay kanu lana khadi'in, walikuwa wakinyenyekea.
خاضعين.
Naam, sawa ndugu zangu, mpaka hapo tumeelewana?
نعم.
Eleani upo? Baada ya kutajia hii ibada ya tano na ya sita na ya saba, akafika anataja ibada ya nane, wa huwa alkhashiyati. Walkhashiyatu shar'an firaru alqalbi ila Allahi faz'an wa dhu'ra ma'a al'amalu biamrihi, ma'a al'amalu biamrihi. Khashya ni moyo uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukitetemeka na ukifedheheka, lakini pia uwe unatenda amri zake anayoamrisha, na kitendo cha kutenda anayoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala Yulazimuhu tarki ma yanhahu subhanahu wa ta'ala, kinalazimiana na kuacha vile venye anakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu al-khashyati qawluhu ta'ala fala takhshawhum wakhshawni. Na dalili ya neno khashya maana yake, dalili yake ni qawluhu ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, msiwachelei hao mnichelee mimi, kwa sababu al-khashya ni kuchelea. Sijui kama hichi Kiswahili kinaeleweka.
Kunyenyekea.
Naam,
Al-khushu' kunyenyekea.
Khashya sio aibu khushu.
Khushu' au kunyenyekea.
maana kuogopa kuharibikiwa.
Naam, kuogopa kuharibikiwa kwenye Kiswahili fasaha kunaitwa kuchelea. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwachelei hao watu bali mumchelee Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ngapi hiyo jamani?
Ya tisa, ya nane.
Ya tisa. Tunaingia tisa. Wal ibadatu tasi'a al-inaba. Wal inabatu shar'an rujuu al-qalbi ila Allahi mahabbatan wa khawfan wa rajaa. Inaba malengo yake ni rujuu alqalbi ila Allahi mahabbatan wa khawfan wa rajaa. Rujuu alqalbi ila Allahi mahabbatan wa khawfan wa rajaa. Anasema sharih Sheikh Saleh ibn Abdullah al-Usaimi ya kwamba neno inaba maana yake ni kurejea kwa moyo, urejee kwa Allah ukiwa umeokopa na umependa na umetaraji.
والرجاء.
Wadalilu qawluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum, ay irji'u ila rabbikum, rudieni kwa Mola wenu, bimahabbatin wa khawfin wa rajain, kwa kumpenda na kuokopa na kutaraji. Wa aslimu lah, na mjisalimishe kwake. Ibada ya 10 ni adhabhu, kuchinja.
استعانة. استعانة.
Ibada ya 10 ni al-isti'ana. Ibada ya 10 ni al-isti'ana. Wal-isti'anatu shar'an talabu al-auni ila Allah fi wusuli ila al-maqsud. Isti'ana ni kumwomba Allah msaada ili ufike kwenye malengo. Isti'ana ni kumwomba Allah msaada ili ufike kwenye malengo. Mmeelewa jamani?
Naam.
Isti'ana ni kumwomba Allah msaada ili ufike kwenye malengo. Wadalilu qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiye tunakuabudu na wewe ndiye tunakuomba msaada. Msaada gani? Wa kufika kwenye malengo ya ibada. Sawa. Ili kuna watu wanaabudu lakini hawafiki kwenye malengo ya ibada. Qala Allahu ta'ala wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih. Miongoni mwa watu kuna wale wenye wanamwabudu Allah kwa malengo yao yangine fulani, basi kheri ikiwapata wanakuwa wamebaki kwenye ibada. Wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhi, yakiwapata mabovu au shari, basi wanageuka na kutoka kwenye hizo ibada. Idha sta'anta fasta'in billah. Ikaja kwenye hadithi, ukiomba msaada wa kufika kwenye malengo yako, muombe huyo msaada Allah tu, ndo peke yake mwanaweza akakufikisha kwenye hayo malengo. Ibada ngapi hiyo haji?
10.
Al-isti'adha. Wal-isti'adhatu shar'an talabu al-auni ila Allah 'inda wurudi